Jua, mtazamaji, litaendelea kuwaka katika maeneo mengi ya nchi, japo kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo mengi ya nchi leo usiku kutakuwa na hali ya ukavu, na itakapotimu kesho asubuhi, vipindi vya jua vitashuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi. Mwambao wa pwani, maeneo ya kati hadi katika maeneo ya Nyanza kutakuwa na vipindi vya jua. Hali ya jua kali itashuhudiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na viunga vyake, na pia maeneo yanayozingira ziwa Turkana. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika mwambao wa pwani na maeneo ya Nyanza. Maeneo ya Meru, Nyeri na Voi na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kutaendelea kuwa na hali ya jua kali. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera. Maeneo ya Lodwar kutunakili kati ya nyuzi 36 na 22. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.